Hasara hasara. Kati ya watu wanafuatwa na matapeli, na mimi ni mmoja wapo. Yaani wanatafutaka mbinu za aina mbalimbali za kunitapeli. Nashukuru Mungu mara nyingi husigundua mbinu za matapeli. Nashukuru Mungu kwa hilo. Mungu amenipa neema. Lakini wana staili nyingi za kutapeli. Matapeli labda hujakutana nao. Kila leo wanabuni. Wanabuni kwenye Mpesa watu wanatapeliwa. Mitaani huko wanatapeliwa. Unaona? Nakuja mtu, namkumbuka yule alikuja hapa na staili moja. Staili ya kwanza aliyokuja nayo. Oh, jina la Boaz linajulikana sana hata kule Ulaya. Hata kule mimi nimesikia sana jina la Boaz. Yaani anatengeneza mazingira ya kutapeli. Anaanza kwanza anakusifia. Kwa hiyo kuja na staili ya kunisifia ili baadaye nimpe kuhubiri, ya hubiri kanisani. Alafu sio tu anitapeli mimi, lakini hawatapeli wale watakao, kwa sababu nikimpa mtu kuhubiri hapa simtamwamini. Oh, mimi ni askofu na makanisa mengi sana. Alafu alikuwa anasema Zimbabwe, sijui Zimbabwe au Namibia. Alafu akiongea Botswana. Alafu akiongea anaongea Kiswahili kama anakikosea, kama vile sio Mswahili. Umeshampata mpaka sasa. Nasikitika. Na kuna wanawake aliwapata kwa staili hiyo. Hakuwa ni uongo, mimi naelewa, najua siri nyingi sana. Kwa staili hiyo hiyo. Wengine alichukua pesa zao, wengine sasa askofu mkubwa na makanisa na nini. Kwa hiyo gia ya kwanza, jina la Boaz ni kubwa sana hata Ulaya kule na nini, tumelisikia jina. Mwongo tu, wala hajasikia lolote. Anacholenga ni kutapeli. Kwa hiyo ni utapeli na kuonyesha staili ziko nyingi. Mtu anakuja kwa staili fulani. Sasa unapookoka lazima ujue mbinu za shetani za aina mbalimbali ambazo shetani anaweza kuja nazo kwako. Lakini wanawake Mungu amewapa hekima sana. Wanawake wengi wanajua sana. Mwanaume akianza kuzunguka zunguka tukishamjua. Anapiga piga kona hivi. Mara nyingi mwanamke ameshamjua huyu. Mwisho wa habari anakoelekea huko tutaona. Sasa lazima uwe na akili ya kutosha katika dunia ya leo. Ukristo wenyewe nao unavamiwa. Ukristo unaingiziwa maji, unaingiziwa utapeli, unaingiziwa uongo. Ndani ya fulani. Sasa unaweza ukafika mahali hata usielewe. Hivi kweli wokovu upo? Hivi wokovu upo kweli? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Kumbe kuna katapeli kamoja kameingia pale ili kakuchanganya akili. Uwe makini. Mwambie jirani yako.